Leo ningependa tujue ni nini chanzo cha mayai ya kuku kupasukia tumboni mwa kuku. Kuna sababu nyingi ambazo zinapelekea mayai kupasukia tumboni mwa kuku, ikiwa ni pamoja na sababu zifuatazo, kama kuku kutaga kabla hajafikia ile stage ya kuanza kutaga. Tunasema hivi kwa sababu kuku anapotaga kabla hajafikia ile stage, ina maana mlango unakuwa haujafunguka vizuri. Kwa maana hiyo yai kushindwa kutoka kikamilifu, yanakuwa amewahi stage ile kidogo. Sababu nyingine tunasema mayai makubwa nayo husababisha kupasukia tumboni. Kuku anapotaga yai ambalo ni kubwa kuliko mlango wa kutokea yai, hii nayo inaweza kuwa ni sababu ya kuku wako kupasua mayai yakiwa tumboni. Lakini pia sababu nyingine nasema kulisha chakula kingi kupita kiasi. Kwa kawaida tunajua kwamba kuku anahitaji chakula, lakini chakula hicho basi kisizidi kiwango kile ambacho kuku anahitaji. Kwa kawaida kuku anahitaji chakula chenye virutubisho vya kutosha, lakini pia chakula hicho kinapozidi mwilini mwa kuku inapelekea athari kama hizi za upasukaji wa mayai yakiwa tumboni mwa kuku. Pia sababu nyingine, yai kutokomaa ganda, lile gamba, yaani gamba linakuwa ni laini. Hii hupelekea yai kupasuka bado likiwa tumboni kabla halijatoka nje. Lakini sababu nyingine, kuna sababu ya magonjwa kama vile minyoo. Minyoo nayo husababisha ile njia ya kutokea yai kuwa ndogo, hivyo kupelekea mayai kupasuka yakiwa bado tumboni. Nini kifanyike ili kuku wako wasiweze kupata athari hizi za kupasua mayai yawapo tumboni? Kitu cha kwanza ni kuku walishwe chakula chenye kiwango sahihi, wasilishwe chakula kingi kupita kiasi. Hii itasaidia sana kuimarisha afya ya kuku wako. Kitu kingine, kuku apewe chakula chenye madini ya calcium ambayo atasaidia kupata yai ambalo lina gamba gumu. Lakini kitu kingine ni kuku apewe dawa ya minyoo. Ukidhibiti minyoo, ina maana sasa kuku wako anakuwa na afya na anaweza kutoa yai vizuri. Sababu nyingine, ni kitu kingine ambacho unaweza ukakifanya ni kuzuia magonjwa kama vile typhoid na magonjwa mengine, ili kumjenga kuku wako awe na afya njema, aweze kutaga vizuri bila athari yoyote. Lakini tunasema kwamba tatizo likiwa kubwa sana, huenda likawa ni sababu inayosababishwa na ovulation. Ukuta kama sababu inasababishwa na hii, ina maana ni vyema kumuona mtaalamu aweze kushauri namna ya kufanya. Chao. Nashukuru kwa kutazama video hii. Endelea kuangalia video zijazo kwa kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Asante sana.